Last game into this one. So I think we had to do everything possible to have the players recover in time and to be prepared for tomorrow. It's going to be a very strong game, just like the previous one. So I think we're all ready for it, and we all anticipate a very tough game.
What do you expect tomorrow game?
It's going to be a challenge, a good challenge. Dodoma is a very good team. Playing here, I think the pitch will help a little bit because we're used to playing at KMC Stadium, which is a bit similar here. So I think that will help us. But again, despite the congested schedule, I think we know there's a job to be done here. We're here for 3 points, and that's what we'll go for tomorrow.
All players are well, or there have players that have injuries?
I think the only player that we have recovered from the last game, Mohamed Hussein. We'll see how the final session goes today. Obviously, he trained the last 2 days with the squad, so he's making a good recovery. We'll see if the doctors clear him for the game tomorrow. But everyone else is healthy and ready to go. Buda's obviously back from suspension, so it's good to have him back. So, but no, nothing new from last week.
How important is this game to your team?
Very important. Every game for us and from now until the end of the season is very important, and we take it as that. So as a technical bench, as players, as management, everyone does their part to make sure that we take the 3 points.
Your message to all of the Tanzanians fans and young Africans?
My message is to, they have been amazing support all the season long, Wananchi. So we need their voice, we need their energy to push us in every single game. And we want them to come out in numbers tomorrow and support the team to get 3 points.
Naam, tumerejea tena lakini sasa ni mchezaji wa timu ya Yanga, goalkeeper huyu Hussein Masalanga. Hussein, tuseme sio karibu ama sababu ni sehemu ambayo pia umeizoea. Hebu tuambie kuelekea mchezo wa kesho, tutegemee nini kutoka kwenye timu yako ya Yanga?
Bismillah. Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama mpaka kuja katika eneo la matukio. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Ukiangalia tumetoka kucheza game ngumu ambayo Mungu alisaidia tumepata matokeo, lakini na imani katika mchezo huu ambao tunaenda kucheza utakuwa ni mgumu na ushindani, lakini sisi kama wachezaji tumepanga vizuri tuweze kupata ushindi.
Sawa. Kunapokuwa na game kama hizi na mwishoni mwishoni huku, akili zenu wachezaji zinakuwaje namna ile kuelekea kwenye game kama hii? Dodoma tunajua huwa wasumbufu sana kukutana na Yanga. Kwa nyie wachezaji sasa upande wenu?
Uzuri kwamba sisi kama wachezaji kila mmoja anajua jukumu lake na anajua malengo ya timu yanahitaji vipi. Sisi malengo yetu ya timu kwanza tupate ushindi ili tuweze kusogea katika ile nafasi ambayo tunaitaka. Lakini ukija kuangalia kwa sasa hivi kwa wachezaji sisi ni wakati mgumu na tunapitia kutokana na jinsi situation jinsi ilivyo, kwa sababu kwanza mechi ziko karibu karibu, lakini tunapata ushindani wa hali ya juu kwa sababu tunaongoza na kila mmoja anahitaji pointi ili wengine kujinusua kushuka daraja na wengine kupata nafasi iliyokuwa za juu kama top 4, watu wanatafuta pointi. Kwa hiyo sisi kama sisi tuna focus na kile ambacho kinatupeleka au kile kinachotakiwa tukifanye.
Tunaambiwa wewe ni mcheshi sana ukiwa kambini. Kuelekea game hii kuna jambo lolote mmelifanya kwa ajili yao kuwafurahisha ili mradi waweze kupata matokeo wenzako? Maana ucheshi pia unaleta manufaa.
Sisi timu yetu watu wote wacheshi, lakini unapokuja muda wa kazi lazima kila mmoja focus na kazi. Kwa sasa hivi tuna focus na kazi. Kuna muda utafika ucheshi, endapo tutapata matokeo utashinda, basi tutakuwa tunafurahia matokeo ambayo tumejiandaa nayo. Kwa hiyo hilo
Asante. Karibuni kama yote mwenye swali kwa ajili ya mchezaji goalkeeper huyu wa Young Africans.
imekuwa moja ya chachu ya ushindi katika nafasi yao. Mimi naendelea kuwaomba waendelee kuwa na moyo huo, wasikate tamaa. Ligi ndio kwanza kama inaanza, kwa sababu mechi hizi za mwisho zinakuwa zina ugumu wake.
Kwa sisi tunaona kama ligi ndio tunaanza, kama hatuna point, lakini tunaomba waendelee kutuunga mkono kama wanavyotuunga mkono katika mechi ambazo zimepita, na athari yoyote, kwa sababu kila mmoja, kila mchezaji anajua timu ambayo yupo. Timu kama wa mchezaji ukiwa Yanga ni timu kubwa na ni timu ambayo mtu yoyote anaweza kufundisha. Ameondoka mwalimu Pedro, kaja mwalimu mwingine na anaendeleza kile ambacho kilichokuwepo, na ndio maana unaona hata mechi ambazo wameanza tumepata ushindi. Sio kwamba yule ambao alikuwepo alikuwa hatupati ushindi, lakini kilichoongezeka nafikiri vile kila kitu kiko vile vile tu, lakini kilichoongezeka labda sura zimetofautiana. Kuna mwalimu alikuwa msaidizi lakini sasa hivi yuko mkuu. Kwa hiyo ni majukumu tu kwa kila mmoja, anaweza kila mtu kwenye kazi yake inaweza kubadilika. Wewe leo mtangazaji, kesho unaweza ukawa mtu mwingine. Kwa hiyo hivyo tu majukumu yanabadilika.
Sawa, asante sana.